Bana, mvua haijawa sababu ya kuwazuia wananchi pamoja na wanalunya kuja kushuhudia dabi nambari 1 kwa ubora nchini Tanzania, dabi nambari 1 kwa ubora Afrika Mashariki, dabi nambari 3 kwa ubora Tanzania.
Mwendo wa bukubuku.
Itakuwaje kaka?
Eh bana, fresh fresh ndugu yangu.
Zuka.
Amani kabisa.
Mvua imekuwa kubwa sana lakini haijakuzuia wewe kuja uwanjani.
Yaani mvua sio kikwazo kabisa. Mimi ninapokuja kumchinjia mtu, mimi ninapokuwa na jambo langu, mvua sio shida kabisa yani.
Unachekecha. Wewe sogea sogea sogea.
Imani hii kubwa sana unaitoa wapi?
Kutokana na ubora wa kikosi changu.
Ubora wa kikosi chako.
Yes kabisa.
Ndio, kwenye kikosi chako wapo wachezaji kina Max Nzengeli, kina Aziz Ki na wengi kina Pacome. Unafikiri leo nani anaenda kuibeba mechi?
Yaani mimi kikosi changu nakiamini, hakina mtu maalum kusema kumtegemea kufunga mtu maalum. Aziz Ki anafunga, Maxi anafunga, Pacome anafunga, Mzize anafunga, ukimweka Musonda anafunga, Moroko anafunga. Eh bana, hiyo ni hatari.
Bana, dawa ya Kibu Denis mmeipata mzee?
Dawa ya nani?
Kibu Denis mmeipata dawa kwa sababu unakumbuka dabi iliyopita siku ya mvua kama hii alipiga hapa na Mbagala.
Dawa ipi? Ndio.
Dawa mmeipata?
Dawa yake tumeipata. Ile game imeisha. Ile imeisha, ndio tupo game ya leo tarehe 5. Game ya tarehe ile game ya Kibu Denis sijui ya nani, ile game imeisha. Tupo na game ya leo ya tarehe 5.
Dawa yake imepatikana.
Dawa sio dawa yake, dawa yao Makoro imepatikana.
Sawa, unamwambiaje shabiki wa Yanga ambaye kwa sasa yuko nyumbani anahofia mambo ya mvua kufika uwanjani?
Eh bana, yule shabiki nguli kabisa anaingia bila shida. Anaingia bila tatizo lolote. Mvua sio kikwazo. Na hii ngoma leo hailali. Leo anakufa Makoro, wanakufa kamba tatu.
Wanakufa nani kambani?
Kamba tatu. Eh?
Nani anaingia kambani?
Aziz Ki anaingia kambani, Maxi anaingia kambani. Eh bana, hiyo chukua, utanitafuta.
Kwa
Namba 18, namba 4 itaenda na
Baka au?
yes, namba 4 itaenda na Baka kwa sababu namaliza na Mwamnyeto. Namba 6 na Aucho pale. Namba 7 kule itaenda na nani? Nataka niwakumbuke, nataka niwakimbize sana.
Nataka uwakimbize.
Sasa namba 8 hapo namtia nani?
Hiyo lens kama imenani sana eh?
Namba 8 pale
Pacome au Aziz Ki?
itaanza na Pacome. Sawa, itaanza na Pacome. Namba 10. Namba 10 namaliza nani?
Lens imejaa na nini?
Namba 11 kama unavyojua. The game kazi imeisha.
Kila la heri bana.
Haya, asante.
Sawa, lakini tumekutana pia na mzee naye katokea mapema sana mzee, heshima yako. Tuko vizuri.
Sana.
Mvua haijawa sababu ya wewe kukuzuia kushindwa kuja kumshuhudia mnyama.
Hii ndio kazi yetu sisi. Mvua ndio tumeleta sisi.
Mvua mnaileta nyie.
Sisi ndio tumeleta mvua. Kesho Jumatatu hamna mvua.
Hawa mabwana kwenye mvua huwa watambi kabisa.
Hawatambi hawa, tunawashikilia, tunapiga zetu hizo tatu.
Tatu. Nipe siri ya mvua na Simba.
Siri ya mvua Simba, Simba si wapo. Yaani Simba ni kama na mvua ni kama yake. Hata ukiomba dua kidogo inakubalika, mvua inanyesha.
Kwa hiyo hapa tukae tuombe saa 9 kusitokee jua la maajabu.
Hakuna jua la maajabu saizi, wingu huo huo hadi game inaisha.
Ikiwa ikitokea kwa bahati mbaya.
Alitokei baba. Wewe jana uliona mvua? Uliona jua? Hujaona jua? Leo hamna jua kabisa. Mimi unaona kidogo.
Kwa hii ilikuwa ni salamu kwa mtani kwamba
Hii ni salamu anaijua wiki nzima. Wiki nzima hii anaijua salamu kwamba lazima wafe. Wawe na timu nzuri, wawe na timu mbovu, kufa kwao ni lazima.
Bwana, kuna jamaa nimeongea naye kaniambia dawa ya Dennis, ya Kibu Denis wameipata.
Hawezi kuipata dawa ya Kibu Denis. Kibu Denis mtu hatari, yule ndio anaitwa mkandaji. Mkandaji.
Leo anao.
Anakanda tena yule kaka ida yake.
Sawa mzee, full time tutarajia ngapi ngapi?
3-0.
Nani anaingia kambani? Nani anaingia kambani?
Baleke, yule jini Baleke linajulikanika. Yule anapiga hizo mbili.
Mbili.
Alafu kuna mtoto mwingine yule lazima ifungie naye moja. Chama. Mzee wa kuwasimamisha. Lazima galegale. Lazima ni Chama naye anapiga moja, Baleke anapiga mbili.
Bana, kila la heri ndugu yangu. Sawa. Sawa, bana, tumekutana pia na dada akiwa ameongozana na kaka hapa. Dada umependeza. Unaitwa nani? Yes, Shimbi au Max Nzengeli. Kwa nini hao Shimbi au Nzengeli?
Ndio twende.
Sawa, uko mgongoni tuone umeiva nini? Huyo Simba huyo.
Chapa itambaye.
Huyo kwa Simba huyo. Huyo bwana huyo umemletea nani?
Kwa shilingi 1000 tu utapatie soda moja hapa leo. Na kwa shilingi 1000 kamata juice. Kwa shilingi 1000 kamata soda ya Coca-Cola yenyewe, Fanta Orange.
Sawa, umeongozana na bro, inakuwaje?
Kwa shilingi 10,000 unakamata katoni moja hapa leo. Soda 12.
Simba na mvua ni kwa hiyo inaponyesha mvua uje Yanga anapotea.
Bukubuku. Ile soda take away zile kubwa kabisa zile.
Wewe kipi unakupa imani sana kwamba leo mchezo wa leo unaenda kushinda?
Tumaini au imani yangu kwa sababu ya hichi ni kubwa zaidi na
White wine.
Upande wa Simba nani mnamuogopa sana leo? Wote tujiamini. Au sio? Ni kikubwa ambacho leo kinaenda kufanya ni kushinda. Mimi nisiwe na mengi sana, ila nitakuwa napata kila shabiki mmoja ili tuweze kujua kwamba yeye anamecheza. Inakuwaje? Kama kawa. Fresh. Wanangu hamjavaa jezi, imekuwaje? Kawaida. Ah, mapenzi yako moyo itabidi mbona kama huyu amepiga jezi manake huyu Yanga ikifungwa sisi tutamsomea. Wewe itakuwa ngumu kukusomea. Nyeusi. Sasa hiyo nyeusi. Sawa, sio swala, inakuwaje? Unaitwa nani? Ni shabiki wa mnyama. Unatarajia nini leo kukiona pale kwa leo? Anashinda magoli mangapi?
Hata nikiwa moja tu.
Sawa, mjomba naye inakuwaje? Unaitwa nani? Ahmed. Ahmed, na wewe uvai jezi unaogopa.
Sisi kuogopa mwanangu, ila tu kwamba Yanga naikubali timu yangu ambayo tayari najua kwamba lazima kwa level kwa leo.
Wewe timu gani? Sawa, kwa leo mnashinda. Kama kawa. Sawa, leo tunashinda ngapi? Mnashinda ngapi nyie Yanga leo?
Yaani leo ni 2 3 2.
2?
3.
Nani anaingia kambani?
Anaingia kambani? Master Kigimbi.
Huyo ndo nani?
Azizi.
Aziz Ki. Poa, kila la heri. Sawa bana, tukiwa tunaendelea na maongezi ya mashabiki wa Yanga, tumekutana na wadau wenyewe. Sasa inakuwaje mzee?
Ah, safi vipi hali?
Kama kawaida.
Ah, Mungu anasaidia.
Wanasema mvua na Yanga ni vitu viwili tofauti.
Hayo ni maneno ya zamani. Hiyo zamani mpira wa bongo ulikuwa hujaita ujanja. Sasa hivi mpira sasa hivi ni wachezaji. Unaelewa? Mpira sasa hivi unahitaji kashata kashata, yani kahawa kidogo, kashata kidogo, mazagazaga kibao, mpira wa zuazuu, umenyelewa? Max Nzengeli, umenyelewa? Pale Djigui Diarra, mtu mwenye tuzo yake, Kafu, umenyelewa? Kwa mpira huu unahitaji watu kama wale, achana na mpira wanaocheza wale jamaa. Wale jamaa na mpira wetu sisi ni wili tofauti, umenyelewa? Kwa hiyo sisi tunahitaji matokeo makubwa sana kwa jinsi Yanga inavyoenda level zake. Tuna level sasa hivi tunaenda level nyingi sana.
Sawa, kwa maneno ya mtaani wanasema ubingwa wanachukulia kwenu.
Sio rahisi. Sio rahisi kuiacha hii game hapa. Sio rahisi. Ngoja sasa nikwambie kitu kimoja, sawa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii katika hii ligi mtu aliotengeneza kikosi kwa gharama kubwa sana Afrika ni Yanga. Afrika ni Yanga ambao angalia wachezaji waliochukua kachukua kwa shilingi ngapi? Aziz Ki anatumikia hapa kwa shilingi ngapi? Aziz Ki. Max Nzengeli anatumikia kwa shilingi ngapi hapa? Umeelewa?
Yao yao.
Ukiangalia wenzetu wale kikosi chao kile, mtu kwa kikivunja kile wakaja Yanga hapa hapati mtu namba pale. Unamweka Max Nzengeli nje, una akili wewe? Eh? Unamweka Diarra kipa pale pembeni, una akili wewe? Umeelewa? Unamtoa nani? Nani? Zoa, una akili wewe? Katikati viungo wale pale, Kikungu Saumu ni kila kitu Aucho. Una akili wewe? Umeelewa? Yaani mpaka kapo wenyewe wanaangalia hichi kikosi cha Yanga tukiwekeje mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi Yanga nani kafu hawajajua tuzo wanampa nani.
Hawaelewi.
Hawajajua. Waliweka kidogo kidogo tu.
Sawa, mjomba, leo unasemaje?
Bana, kiukweli siwafichi. Bana, naenda kuua mtu leo. Unajua kipindi tunamsajili Diarra ilikuwa ni usiku. Na imani kipindi taa zote zilizimwa, alidaka mchele, kudondosha punje hata moja. Wallahi nawaambia leo naenda kuchukua goli 3 kwa Simba. Siache mtu kwa Mkapa. Siache mtu wallahi. Leo nawapigia simu kama Max, yani kama leo hujakaa sawa, nawapigia simu, ndio mnamjua Mudathir hela. Basi comment. Sina maneno mengi sana.
Poa, dada nao unasemaje?
Sisi tunasema mpira ni mchezo wa hadharani, sio mpira mchezo wa chumbani. Mapema sana tumeshamaliza. Mapema zetu tatu. Sio akategemea wanaposema hivyo sio EF. Wanasema sisi sana EF. Siku zote walikuwa wanaongea hivyo. Kweli walitupiga msimu uliopita, lakini kombe lilikuwa la nani? Hata akitupiga akisema anatupiga sawa, tukatai, lakini kombe la kwetu.
Umewasikia mjomba?
Nimewasikia vizuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Zakaria kutoka Arusha.
Haya, piga maneno kutoka Arusha.
Brother, nipe neno moja dada.
Sawa.
Hakuna ilizi ya mganga. Menye ishaona mkono. Unakubali hilo?
Mimi sijui mambo ya ilizi kaka.
Namwambiaje? Leo lazima apigwe. Hakuna
Bado hujasema.
Bado hujasema.
Yaani hapo bado.
Kunyeshewa.
Mbona unawaza mganga?
Wewe unawaza waganga. Yanga hatuna waganga mvua ikinyesha. Sawa brother.
Hii mvua inyeshi sasa hivi da. Mvua ilikuwa ikinyesha da kweli wanashinda, lakini mvua inyeshi da. Mikoa yote mvua inanyesha.
Kama umeshakubali.
Mimi ndo nakwambia sasa Mbona mimi mpira kiganga
leo lazima uliwe. Walikuwa na leo lazima mgeni rasmi hivi. Kweli management yao kweli imejipanga eti mgeni rasmi atakuwa Kibu. Hivi mgeni rasmi ni mtu ambaye hachezi, umenyelewa? Je, mgeni rasmi ile timu si anacheza? Sasa mgeni anakuwaje mgeni rasmi? Umenyelewa? Yanga ndio chanzo kila kitu, umenyelewa?
Subiri ajibu, jibu.
Brother, unaruhusiwa kumchagua mtu yoyote kwa sababu mchezo ni wa kwangu. Unaruhusiwa kumchagua mtu yoyote mgeni rasmi.
Yeye anataka kuiga mambo ya
Tumemchagua Kibu ndio wa kwetu sisi.
Sasa sema hivi,
Ilikuwa Azizi Day, Max Nzengeli Day. Sasa wewe unasemaje?
Day wavae
Unasemaje? Nani? Nini? Wanakwambia wale eti mgeni rasmi. Sasa leo yao yao day. Kwanza kaja uwanjani na koti.
Anakimbia
Kaja uwanjani na koti. Umeelewa? Hapo ni mtu ajitambui, umeelewa? Naweza nikafanya hivi. Ukiangalia toka tumetoka nje mpaka tunaingia ndani, 99% ni mashabiki wa Yanga. 99% wanaojielewa hapa ni mashabiki wa Yanga. Mpaka sasa hivi hakuna mwana Simba yoyote
Na mashabiki wa Simba wana jezi za mwaka juzi.
Hakuwezi kuamini. Waliokuwa wanalalamikia nani hii game watu wapige promo walalamikia Simba. Kwani wanalalamikia Simba jamani? Hii game ina timu hizi. Piga promo na wewe. Umeelewa? Hii game leo yao yao day. Sio mgeni rasmi, yao yao day.
Bana, hamna noma. Sawa, tumemwona mtani wako naye hapa kavaa jezi yake kapendeza, inakuwaje? Kama
Tani kaloa.
Jamaa anasema leo yao yao day. Hamna anayejua mpira anaweza kusema maneno kama haya. Sisi tuangalie dakika 90 tutaamua nani mshindi. Mambo mengi tusiongee sana.
Tuangalie dakika
Basi. Tutajua nani amefunga na nani mkubwa.
Poa, poa, hamna noma.
Haina noma.
Ni mapenzi ya Mungu. Mimi ni mwanamchezo na timu yangu Yanga, najua leo tuna mzima Simba hana lake leo.
Imani hiyo unaipata wapi? Nao
Nimesajili vizuri, nimesajili kuna wachezaji bora wa kimataifa. Kumbuka kwamba sisi tumechaguliwa na CAF kwa kwenye kinyang'anyiro cha timu bora Afrika. Na wachezaji wetu kama Diarra amechaguliwa kwa yuko kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa Afrika. Kwa hiyo na timu nzuri na haki kujivunia.
Sawa, nao wana timu nzuri, haikutishi?
Hapana, hawana timu nzuri. Kwa safari hii wewe una mpira leo. Leo una tumepambana nayo mvua tumeimaliza, imeisha, kwa biashara imeshaisha.
Kwa mvua ikiisha na jambo lao limeisha.
Lina jambo lao limeisha.
Sawa, mchezo uliopita Kibu Denis hapa hapa kwa Mkapa na kulikuwa na mvua. Ndiye aliyewaadhibu. Leo kapatiwa dawa Kibu Denis.
Leo hutamwona amevuruguka leo. Hutamwona amevuruguka. Chukulia. Hutamwona amevuruguka. Kwa kweli leo tutacheza vizuri na mpira wa kisasa. Yaani leo Yanga usiongee mengi.
Hamna noma.
Asante sana.
Sawa, namuona mtani wako naye wa Simba hapa katokea mapema. Sasa inakuwaje mzee?
Bwana shwari, kwema?
Kama kawaida.
Safi sana.
Naitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Juma Yusuf Gimbi.
Wanasema ukiona mvua na ni siku ya dabi, basi kama mwana Simba nenda uwanjani kwa sababu ushindi uko wazi wazi. Ni kweli?
Hiyo ni tetesi au watu walikaririshwa. Lakini kwa sasa hivi mimi sitaki watu waamini hicho kitu. Kama unajua boli na timu yako umeandaa vizuri, basi unapata matokeo. Kwa sababu kuna nchi za watu huko mvua inanyesha na watu wanapigwa. Lakini cha msingi sisi tuko vizuri kama na timu yetu na tumwamini mwalimu wetu, mambo buruburu.
Sawa, ungepata nafasi leo ya kuwa mwalimu, ungetamani safu ya mbele pale uanze na nani?
Ndio. Mbele mimi ningetamani mzee wa Saruti. Lazima achukue nafasi yake pale, mambo yaende.
Kine.
Na kwa mbele anze mzee wa Saruti, Moses Phiri na Bareke, Kibu Denis, basi nafikiri mambo yanakuwa sawa kabisa.
Hamna noma ndugu yangu.
Pamoja sana.
Sawa, bana, tumekutana na mzee pia kavaa vizuri kapendeza kabisa mzee heshima yako.
Naam, mzee Masaniwa kutoka mkoa wa Mwanza, wilaya ya Kwimba.
Ndio, karibu sana mzee. Wewe ni wa timu gani?
Mimi timu zote ni za kwangu.
Simba na Yanga zote zako?
Kwa sababu wanangu wote wapo kule
Mwanao ni nani na nani?
Ni Simba na Niki na Cosmas Masaniwa, Yobe Masaniwa Tumwa Kasanga na Duke.
Mabula na Petro Mabula.
Haya, hamna shida mzee wangu. Haya. Sawa.
Mimi naitwa Yunge Mabula kutokea mkoa wa Mwanza. Na mimi ni mwekundu wa Msimbazi. Nampenda anayeitwa jamaa mmoja anaitwa Chama. Anatumia akili nyingi sana, nampendaga sana. Nikikutana na Baleke ananifurahishaga sana. Yaani leo nimekuja kumshuhudia, nimetoka Mwanza kwa ajili yake. Unanipata? Ndio hivyo yani.
Poa poa.
Haya, pamoja.
Poa. Inakuwaje?
Majina yanaitwa Isaka Madereke. Nakubali mwamba anaitwa Fabrice Luamba Ngoma, pacha wangu yule mshikaji, mimi nakubali sana.
Alafu kweli mnafanana au sio?
Mwanangu ndo nakubali. Wa mbele nikimuona fili. Ah, uhakika unyama yani. Umeisha hiyo.
Poa poa. Poa, ya, sio kwa hiyo. Sawa, tukiwa bado tunaendelea kuongea na mashabiki wa timu tofauti tofauti Yanga na Simba ambao wamejitokeza. Tumekutana na bro hapa wa jezi ya Simba na kapendeza vizuri kabisa. Inakuwaje?
Bwana poa sana bwana, kama kawaida.
Kama kawaida. Lete maneno ndugu yangu.
Bwana, leo tumekuja kucheki timu kubwa Afrika, Simba Sports Club, timu iliyoshiriki michuano ya African Football League kwa mara ya kwanza tumezindua hapa. Ushanielewa, sijui Arsene Wenger alikuwa hapa. Kwa hiyo leo tunawakanda, leo tunamcheki Bure, anawakanda mapema sana. Yaani mapema sana.
Sawa. Sawa, kinachokupa imani kubwa hiki ni nini?
Kwa sababu simu ya Simba ni timu kubwa. Sawa, hakuna timu ambayo inaiweza kwa Afrika. Yaani kwa hapa Tanzania hakuna. Ndio maana tunawakanda leo.
Kinachokuaminisha kwamba leo unaenda kushinda ni nini?
Hamna tu. Kikosi.
Kikosi. Mchezaji gani leo atafanya vizuri sana leo?
Leo bwana kama huyu.
Na
Huyu Pacome huyo.
nani?
Pacome. Lazima leo aweke leo.
Wewe bako au sio? Haya, mna shida ngapi?
Ukiona bichi hiyo inawakilisha.
Mna shida ngapi?
Leo mbili tu mbili.
Ile imani. Tunaenda kucheza naye Arusha. Arusha ilinyesha mvua, tujamfunga kule kabla Faisal hajaondoka. Sasa hivi zile stori za zamani zimepitwa na wakati. Sasa hivi mpira unajionyesha uwanjani. Ije mvua, ndio maana tunataka vyovyote waje. Tulicheza na Mnasili hapa. Haijanyesha mvua hapa. Tukafunga ngapi? Tumeshinda. Matokeo ya mpira ukiwa umejipanga basi unayapata, sio nyeshe mvua fanyaje? Tupange fresh, mpira ndio uko hivyo.
Sawa, mnaenda kucheza na Simba ambayo imetoka kutolewa kwenye hatua ya robo finali ya michuano ya AFL. Wamejitafuta, wako vizuri sana. Hii haiwapi uoga kwamba tunakutana na timu janja?
Hatuna uoga aina yoyote, wamejitafuta, sisi ndio tulikuwa tunawatafuta na tumewapata. Ndio tunataka. Sasa wamejitafuta, sisi ndio tuliwatafuta na ndio tunawataka leo. Leo tunakutana nao, haina shida. Hatuna uoga, tuna chochote, tumejipanga.
Sawa, ungekuwa ni mwalimu leo kwenye safu ya ulinzi kule katikati pale 4 na 5, ungeprefer uende na nani zaidi na kwa sababu gani?
Wachezaji wote tunao, lakini mimi ninachopenda kama yeye mwalimu, mimi kama ningekuwa mwalimu, mimi uko sio nyuma asimame Mwamnyeto, asimame Baka, ataangalia kama na Jobu hapo yao yao pembeni. Biashara imeisha.
Hii ina ishara gani kwamba tumechukua familia nzima tumekuja nayo?
Hii ina ishara kwamba na mvua imenyesha, lazima apigwe mtani, lazima uwawe.
Kweli? Ndio wajomba Simba au umevalishwa jezi? Kweli? Mchezaji gani wa Simba unampenda mjomba? Unampenda Chama. Wewe dada? Sako. Wewe unampenda hivyo hivyo? Wewe dada? Inonga eh? Sawa dada, siku kama hizi imekuwa ni siku ambazo mnazitumia kuja na familia. Hii inaonyesha kabisa kwamba nchi yetu iko vizuri kwenye mambo ya amani na nini. Tutarajie nini huko ndani?
Huko ndani tutarajie dabi, mpira utapigwa, yani inaitwa mpira biriani.
Au sio?
Utatandikwa balaa.
Haya, full time tutarajie ngapi ngapi?
Full time Simba 2 Yanga 0.
Mjomba, nani atafunga leo?
Simba.
Nani mchezaji?
Chama au Saido Bazonkiza au
Saido.
Au Kibu?
Kibu.
Wewe dada? Wewe Baleke, wewe? Ah, dada asanteni sana.
Asante.